Mimi nimegombea mara nne. Nimegombea mara ya kwanza 2005 na nikashinda kuwa mbunge jimbo la Kigoma Kaskazini. Nikagombea 2010 jimbo hilo hilo. Nikagombea 2015 jimbo la Kigoma Mjini na 2020 jimbo la Kigoma Mjini. Kwa nimegombea kwenye majimbo mawili tofauti, lakini pia kwa vyama viwili tofauti. Wakati nagombea mara ya kwanza mwaka 2005 ndio ilikuwa uchaguzi wa tatu tu toka mfumo wa vyama vingi umeanza. Na wakati huo vijana ambao tumetoka kwenye vyuo tulikuwa very idealistic. Mama Susan Limo atakuwa nakumbuka kwa sababu wakati mimi ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yeye alikuwa ofisi ya dean, anakumbuka namna ambavyo tulivyokuwa tunamsumbua. Nishawahi kumfukuza kwenye kikao. Amekuja kama mwakilishi wa administration ya chuo kwenye kikao cha wanafunzi, sijui ilikuwa ni mgogoro gani. Nikamwambia wewe unakuja kufanya nini hapo? Wewe sio mwanafunzi, toka kwenye kikao chetu. Lakini baadaye tukaenda kuwa wabunge pamoja. Niliingia naye mwaka 2005. Sasa baada ya kuwa tumemaliza chuo, tukasema kwamba tupeleke ile hamasa ya mabadiliko kwenye vyama. Mimi tayari nilikuwa nishakuwa mwanachama wakati ule wa CHADEMA, na wakati sisi tunajiunga na CHADEMA tulikuwa wadogo sana. Tunakuja chuo hapa, CHADEMA ilikuwa ni chama cha 5 kwenye ranking. Yaani ukianza CCM unafuata NCCR Mageuzi, then baadaye TLP, unaenda UDP, CUF, unaenda UDP, ndio tukawa sisi. Kwa hiyo ile decision kwanza ya kwa nini tunakwenda CHADEMA na hatuendi CUF, hatuendi TLP, hatuendi NCCR, ilikuwa ni decision ambayo unahitaji kuwa na maelezo sana, kwa sababu watu wanakushangaa kwa nini uende, kwa nini usiende UDP? Lakini tukasema hiki ndio chama ambacho tunaweza tukapata nafasi kama vijana ya kuweza kufanya. Kwa hiyo tumeenda kugombea mwaka 2005, hatuna kwanza chama kilikuwa kinapata chini ya wagombea 100 nchi nzima. Wakati ule nakumbuka tunagombea mara ya kwanza, challenge ambayo nilipewa kwa sababu nilikuwa mkurugenzi wa uchaguzi ilikuwa ni kuongeza idadi ya wagombea. So at the same time na mimi nagombea. Na kwenye kura za maoni nikaenda kugombea dhidi ya mwenyekiti wangu wa jimbo. Imagine mimi nimetoka Dar, na wakati ule nimetoka kusoma Ujerumani, nimerudi nimeenda makao makuu moja kwa moja kufanya kazi. Halafu unaenda jimboni, mwenyekiti ambaye yuko kule na watu siku zote ndio unaenda kupambana naye. Kwa ilibidi kufanya maandalizi makubwa ambayo ndio somo la kwanza ambalo vijana mnapaswa muwe nalo. Na maandalizi hayo kwanza kwa kule ambako vyama viko established kama ilivyokuwa Kigoma. Kigoma Kaskazini wakati naenda kugombea, chama kilikuwa kina mtandao wa chama vijiji vyote. Kwa hapakuwa na jukumu la mimi kwenda kujenga. Isipokuwa kulikuwa kuna jukumu la kukiimarisha chama. Kwa kazi ya kwanza ambayo nyinyi mnapaswa kufanya kwa wale ambao mnatoka vyama ambavyo ni established, kwa maana ya vyama vya upinzani ambavyo tayari vina muundo wa chama na chama tawala ambao automatically tayari yenyewe kina muundo wa chama, wajibu wa kwanza ni ama kuimarisha chama kwa kufanya kazi na wale viongozi ambao mmekutana nao, au kuwa na ukaribu, na hii mostly ni kwa watu wa CCM, kuwa na ukaribu na viongozi ambao watakuja kupiga kura kwa ajili ya kuchagua wagombea. Kwa watu wa upinzani ambao chama unakuta hakipo, inabidi wewe ndio ukipeleke. Kazi ya kwanza muhimu kuliko zote ni kujenga mtandao wa chama. Na mimi mara nyingi huwa nawaambia vijana ambao napata nafasi ya kuzungumza nao, na narudia hili kwa vijana wote, Kwamba mtandao wa chama ukiwepo ni uhakika wa ushindi kwa 30%. Kama huna mtandao wa chama, maana siku hizi vijana, na nimeona hata kwenye program hapa mnafundishwa namna ya kujibrand. Kwa hiyo vijana sasa hivi mnaona branding yako ni muhimu zaidi kuliko chama chako. Ukienda hata uwe na brandi kubwa namna gani, kama huna mtandao wa chama unaweza ukashinda, inawezekana, sababu wapo ambao walishinda bila mtandao. David Silinde alishinda bila mtandao. David Silinde alienda kugombea jimbo liko wazi, jimbo jipya, chama hakipo wakati ule 2010, na akashinda. Lakini ni wachache mno wa namna hiyo. Mtu yeyote ambaye ameenda na akashinda jimbo bila wasiwasi wowote, na hii mostly kwa upinzani, kwa sababu kwa watu wa CCM already mtandao upo, umeshajengwa, wameurithi toka wakati wa mfumo wa chama kimoja. Kwa vijana wa upinzani, number 1 ni mtandao wa chama. Sasa mimi wakati naenda kugombea mara ya kwanza, mtandao ulikuwepo tayari, lakini chama hakikuwa na ile excitement ya kushinda, kwa sababu tulikuwa tumegombea mara ya kwanza 2095, 2000, 2005 ndo mimi nimekwenda. Kwa hiyo ilibidi kuanza kushiriki kuhamasisha muundo wa chama ukiwepo, lakini kuuhamasisha. Kwa hiyo ndio lesson kubwa ambayo mimi ningependa nizungumze kwenye hii intro ya kwa vijana, kwamba number 1 ni taasisi ambayo unakwenda kuigombea. Kama umeshiriki kuijenga, wale wanaopiga kura ya maoni hawatakutupa, kwa sababu watakuona wewe ni mwenzao, umejenga nao. Kama umejikalia tu huku Dar au Dodoma, unasubiri kura za maoni zinaitwa, ndo unaenda pale, ndo una degree yako, unafunga tai yako, wakuone wewe ni mjanja na nini, wapiga kura they don't care about that. They will deal with mtu ambaye wamekuwa naye in the trenches. So this is the lesson ya kwanza ambayo naomba muichukue. Tutaendelea zaidi wakati maswali mengine yatakayokuwa yanakuja zaidi. Asante sana.
Halo, halo. Asante sana wanajopo panelist wetu wa.